Nataka nikuzungumzishe kitu kinachoitwa furaha ya Bwana. Mtu akipata muujiza leo wa hela, mtu akapata muujiza leo wa kazi, mtu akapata promotion leo, kuna hali ya ndani anaisikia, hali ya shangwe, na walio wengi wanaiita ni furaha, na tafasiri yao ya Kiswahili inawaita ni furaha, si ndio? Ambako Kiingereza wanaita happy. Happy ni mtu amefanyiwa kitu kizuri, amekutana na kitu kizuri, amebarikiwa, au yuko kwenye sherehe, anafurahia. Ile aina furaha wenzetu wanaita happy. Lakini kuna kitu tunakiita joy, nao wanaitoa kama furaha vile vile, lakini hii furaha inakuwa ni ya kitofauti. Joy hii huwa ni furaha inayotokana na Mungu. Haijalishi ni mtu yuko season gani, haijalishi mtu anapitia nini, lakini akiwa na Mungu kuna hii hali ya furaha anayokuwa nayo. Zaburi ya 45 mstari wa 7 anamwambia nimekupaka mafuta ya furaha. Ukienda Nehemia 8 mstari wa 10 anasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ndicho ninachotaka kukuzungumzisha hapa. Kuna baadhi ya mambo ya watu yanakwama. Kuna baadhi ya ndoa zinaharibika. Kuna baadhi ya biashara zinaharibika. Ni kwa nini zile biashara zinaharibika? Ni kwa sababu yule mtu hajabeba furaha ya Bwana. Daudi anasema kwenye uwepo wako kuna furaha tele. Ndio furaha hii anaizungumzia. Zaburi ya 16 mstari wa 11 anasema ndani ya uwepo wako kuna furaha tele. Daudi anazungukwa na vita, anagombana vita kila siku. Daudi anakimbia pango mpaka pango, anakimbia Adulamu, anakimbia everywhere, wanatafuta maisha kwake wamuue. Hayuko kwenye furaha ambayo tungesema furaha hii ya kawaida, hayuko kwenye happy. Lakini hapa anazungumza kitu, anasema ndani ya uwepo wako mna furaha tele. Haijalishi ni vita ya namna gani napitia, haijalishi ni changamoto ya namna gani napitia, lakini ndani yangu nina furaha. Na Mungu akamwambia umeitenda haki, umeipenda haki, mimi Mungu wako nimekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako wote. Kwa Daudi haijalishi ni kwenye hali gani, haijalishi ni kwenye vita, haijalishi ni kwenye amani, alikuwa anatembea kwenye furaha ya Bwana. Anasema the joy of the Lord is your strength. Furaha ya Bwana ni nguvu ya kwako. Nehemia anakuja kuconfirm hichi kitu. Hello.
Amen.
Kuna baadhi ya watu nakuta yeye mara zote yuko kwenye huzuni. Akiwa kwenye biashara yuko kwenye huzuni. Asipoona wateja mara anabeba huzuni. Hayuko na furaha. Ni nini kinampa shida? Ni amjui Mungu wa kwake. Ni hayuko kwenye uwepo wa Mungu. Je, unaweza ukapitia mabaya na ukashangilia? Kuna baadhi ya watu wanaacha biashara. Anakuambia biashara hii imekuwa ngumu, nakimbia. Jambo hili limekuwa gumu, nakimbia mkoa huu, naenda mkoa mwingine, naenda sehemu nyingine. Lakini kwenye mkoa huo huo kuna watu wanapitia magumu, kuna watu wanapitia tabu, kuna watu wanapitia shida, na wapo kwenye huo mkoa na wanachumilia hapo, ni wanakaa hapo mpaka kile kipindi kibaya kinapita, kile kipindi cha majaribu kinapita, na then wanaanza kumuona Mungu pale pale. Wewe ulipokimbia, ni kwa nini unakimbia? Daudi haikimbii Israeli. Daudi yuko ndani ya Israeli, anakimbia pango hadi pango ndani ya Israeli. Kwa nini? Mungu, ahadi ya Mungu alimwambia utakuwa mfalme ndani ya Israeli. Aende wapi kwingine? Mungu alikwambia utafanikiwa Dar es Salaam kwenye hiyo biashara. Why you run? Kwa nini ukimbie? Ni kwa nini hauko kwenye uwepo wa Mungu? Na furaha ya Bwana sio nguvu za kwako.